Naye Sheha wa Shehia ya Banda Kuu Bwana Haji Khamis Haji ametoa wito kwa jamii kwa lengo la kufuata taratibu iliyowekwa na serikali juu ya suala la uegeshaji wa magari.
Nashukuru sana kwa swala lako zuri. Ukweli swala la parking ndani ya shehia yetu ni changamoto kubwa sana, na hasa baada ya barabara zetu kuimarishwa, kujengwa kwa za lami, kumekuwa hakuna utaratibu maalum wa parking za magari, na kwa sasa hivi Nungwi kadiri inavyokwenda inakuwa siku hadi siku, wingi wa magari unakuwa unaongezeka siku hadi siku vile vile. Sasa utakuta magari yanapaki katika barabara hizi ambazo zimejengwa, na kwa kumtazamo barabara hizi ni finyu. Sasa ikiongezeka na kupaki magari pembeni, barabara hizi zinakuwa finyu, inakuwa ni kero sana, kiasi kwamba magari hawezi kupishana. Kwa hiyo sisi kama shehia tunashukuru sana kwa zoezi hili. Tunaomba hili zoezi liendelee ili barabara ziwe huru, watu watumie kwa uhuru zaidi bila ya bughudha yoyote. Baraza la Manispaa kwa kweli ni taasisi muhimu sana, hususan katika shehia zetu hizi za Nungwi. Kama nilivyozungumza, Nungwi inakuwa kweli kweli. Sasa Baraza la Manispaa ni lazima liwe karibu sana na sisi masheha ili kuona kwamba mambo mengi yanakwenda vizuri. Kuna mambo ya parking, kuna mambo ya mazingira, kuna mambo ya takataka, kuna mambo mengi tu, lakini kwa upande wa parking hizi, mimi naomba wale ambao watakuwa ni wakaidi, basi baraza litunge sheria maalum, au kama ziko sheria basi zitumike hizi kuwadhibiti watu hawa, ili mji wetu huu uwe mzuri, watu wafanye shughuli zao bila ya kubanwa banwa na wengine. Kila mtu ana uhuru wa kutumia mji. Hizi barabara ziko huru kwa watu wote. Sasa kila mtu mmoja akabana, mwingine anakuwa hana nafasi, inakuwa si kitu chema hata kidogo. Kwa hiyo sisi tunaomba baraza liwajibike kabisa ili kuweka hali nzuri. Hili swala mimi kabla hamjaja nyinyi nililiona, ofisi yetu ililiona, na kwa hatua za mwanzo kabisa tuliweka taratibu. Wao wanaelewa watu wa magari na mabaguani wao wanaelewa kwamba si jambo jema kupaki magari pale zaidi ya manne, matano, sita. Hii ni kutengeneza ajali za makusudi. Wananchi wetu wakati mwingine wanashuka kwenye magari, haangalii huku na huku, wanakata barabara. Tuliliona hilo kwamba linaweza kuja kutokea. Kwa hiyo tukaweka utaratibu ambao kwamba pale kwenye kushushia magari, kupandiki kwenye stendi ile, kubaki gari moja tu ambalo linapakia abiria. Magari mengine yote yanayokuja yateremshe abiria wao kwenye uwanja ule wa Hamburo na wabaki pale mpaka zamu yake ifike, akapakia abiria aondoke. Mtiririko uwe hivyo, gari moja kupakia, magari mengine yanabaki kwenye kiwanja. Ingawa kuna kaidi kaidi kidogo baadhi ya madereva kama mnavyofahamu, lakini tunafanya ufuatiliaji mara kwa mara na tutakuwa macho zaidi kuona kwamba wale wakaidi tutawashughulikia. Kwa kweli hiyo ndo kazi yetu kuu kabisa kabisa. Miongoni mwa kazi zetu kubwa kabisa ni kuona eneo letu linakuwa salama, linakuwa na amani, linakuwa na utulivu wa hali ya juu. Na ndio maana tumekiimarisha kikosi chetu cha ulinzi shirikishi, tumekipatia uniform, wako fresh kabisa ili kushughulikia swala hili. Nungwi kwa kweli, kama nilivyosema, changamoto zipo nyingi, kwa sababu Nungwi hii ina mchanganyiko wa watu kutoka mikoa yote ya Tanzania, nchi karibu nyingi za jirani zetu na hata nchi za kigeni. Kwa hiyo swala hili tunalitilia mkazo tukiamini kwamba utalii na fujo Wizi, ubabaifu, usumbufu kwa wageni, huu utalii hautakuwa utalii, itakuwa ni fujo. Kwa hiyo tuko makini sana, tukielewa kwamba nchi yetu inategemea utalii katika kupata mapato yake ili kuendeleza nchi yetu hii. Kwa hiyo sisi tuko makini mno katika hili.
Mheshimiwa Sheha, tukushukuru kwa ushirikiano wako kwa jambo lako.
Asante sana, karibuni sana, asante.
Haya, inshallah. Nadhani uende usituchoke. Kuelekea uchaguzi usituchoke.
Ndo kazi zetu hizi wewe.